Na sasa umepata class wangapi online?
I would advise anyone who is coming out of school and they want to do anything. Let's say me on my part, I'll say anyone who wants to do design. It's not hard and it's not easy. It's all about how you're going to focus in life.
Kuna a lot of potential out there. So the reason why I'm resorting not to advise anyone is you do you. It's gonna lead you to something different.
Na mlike na msubscribe. Na msidrop out tafadhali.
Karibuni tena to Kenyan Design Konversations. Hii ni space ya mad vibes, design arts na zile real talks za kudesign, kudevelop na kulevel up maisha yako in style. Ko hapa kukuchanua while continuously upgrading each other, and also ni place ya kuchallenge our own personal beliefs. I know you know that, right?
Founder and CEO. Uko na degree?
Uko sawa?
Uko na degree?
Ah, sina degree.
Anauliza Celsius.
Uko na degree?
Yeah. Sahii ni A19. AC nasema hivyo.
Mimi nadhani tunasema ni 32. Inakuwa 31. Ya mwili.
Huko nje, but hapa si 19.
Ya mwili yako ni?
Acha ujinga, kwani kuna nini? Niko na thermometer hapa. Unauliza degree ya shule, si ndio? Unakuwa specific.
Degree ya shule.
Natamani lakini sina.
Wewe ni dropout.
Niliacha tu shule, siku drop out.
Sasa kwani kuacha shule kwa kizungu ni?
Sasa hiyo kizungu hiyo ni yao.
Ndio hiyo dropout. Musa, wewe uko na degree?
Sina degree.
Na certificate?
Sina certificate.
Uko na shule?
Nilienda shule.
Ayo uko na KCSE basi. Hiyo ni certificate. Yaani nilikuwa na Kenya Secondary.
Zima hiyo kitu. Zima.
Pengine ana. Pengine ana.
Musa, wewe unaweza kosa.
KCSE. Ah, yeah, naweza kosa.
Au mse nikaa alisoma ile time yenye watu walikuwa wanamaliza high school anaenda NYS. Yes. Uliniambia uliendanga kwa nini? Ushaituambia hapo on the pod ushaenda design school.
Tena nilienda design school.
Au kupata au kumaliza kupata hata certificate of completion ama certificate of participation.
Kulikuwa na issue, nilikuwa na masupu.
Ulikuwa na masomo. Sasa kupata certificate of participation.
Ha? Kwani wewe, mimi kwa swali wenye mmeenda shule, kole, mnapatiwanga certificate ya participation? I need to ewe, hiyo.
Wewe ulienda kule gani unasema hapana? Sasa hiyo ni call.
Tu ni college ama university?
University sasa ilikuwa polytechnic.
Oh.
Hiyo ni ya kufunza maplumber, tunaongelea nini?
Bana, vitu mmetumia mzime bwana. Vitu mmetumia mzime bwana.
We, acha chancellor afike. Anyway. No, I was asking that because mimi niko na degree.
Wow.
Sawa. Lakini mimi degree yangu sijauliziwa up to now. Yes.
Hujauliziwa?
Sijaiuliziwa, like show me your degree ama present your degree.
Aya Mariga, show me your degree.
Sasa hivi usimuuliziwa.
Mama yangu ameweka chini ya mattress.
Unajua degree by then inakuanga ya mzazi, si yako. Ukimaliza unampelekea, anachukua, ana feel proud, alafu anaweka chini ya mattress.
Ambia mzazi ndio hiyo.
Ameweka chini ya mattress.
Yeah.
Sasa after kudrop out. Na hiyo kudrop out from high school, drop out kutoka Shantao. Yes. Client wako kwanza ulimpata before ama after shule?
Ilikuwa after. Ilikuwa way, way, way after.
After ushatoka Shantao?
Yep. Yeah, way, way, way after.
Ilikuwa aje?
Sijui hata ni kitu inafanya setting hiyo ndo nisomesha. Shangtao nilienda juu ya passion ya animation. But reality can hit. It's more like a team effort than a one man thing. Na me your time I wasn't so much good in as a team player, and you know, wewe unajua watu wangapi wa animation?
Si, moja.
Yeah.
Mwenye tu uko close na yeye like okay, so unaona ni tricky.
Mmoja tu.
So that's why ilifanya nika shift my focus from animation itself to design, like graphic and other things can make me nika walk away to roho safi. Yeah.
Sawa, at least wewe. Na wewe?
Mimi nilifanya.
Client wako wa kwanza after kumaliza shule ya design.
Yeah.
Ilikuwa hata nakumbuka kweli.
Unasahau aje client wako wa kwanza?
Client wako wa kwanza.
Ilikuwa there was a lady. She's a Kenyan but she stays in Bahrain. Yeah. She used to stay in Bahrain, sasa sijui ako wapi. Yeah.
Ah, okay.
Yeah, sijui nilipata ngapi.
Mlipata na aje?
I think I remember, I think ilikuwa online if I'm not wrong.
Bahrain.
Yeah.
Oh yeah, Bahrain. I know Bahrain.
Yeah, nilikuwa nafanya story ya, ilikuwa ni story ya, ni kama documentary. So alikuwa anataka YouTube thumbnails na posts za social za nini. Huko ndo nilikulanga 500 ya kwanza.
500 yako ya kwanza. Sawa. Sasa mi yangu ni tofauti basi. Mimi niko kwa kijana, maisha imenitwanga, nikaamua after campus, nikaamua acha nisikize Amerix. Sasa niko kwa Telegram channel. I'm following up. Sasa I've never done graphics. Hiyo time, at least hiyo time nilikuwa nimeanza kusoma UI design, nilikuwa nishaachana na development kwanza. Napatana na msee anasema anataka graphic design, anataka kutengenezewa logo. The only tool I've ever used hiyo time ilikuwa Figma. Sijui hadi Canva by then, Illustrator I don't know. Photoshop ni story ya jaba kwangu. Mimi nikakubali nataka kufanya graphic, nataka nitamtengenezea logo. Alikuwa anataka, it was a startup ya inaitwaje, fintech. Sasa nikaingia akani inbox, nikamwambia mimi naweza fanya hiyo kazi.
Ni expert.
My friend, nilichora lines kwa Figma, nililipa hata moja ya logo. After hapo akanipatia, it took me eight, nilitengeneza logo moja, nilitengeneza kitu kama 2 weeks. Nilihangaika properly, lakini nilitengeneza, nitawashow hiyo logo.
Kwa portfolio yako sana.
Iko portfolio. Lakini sasa siku nilimpatia, after amenipatia sasa nimtengenezee website, my friend, nilishine in 3 days I'm done with the website. Akaniuliza,
Mbona hii
mbona ile kuchukua longer kuliko hii? Nikashindwa kujieleza mimi kama new student in graphics.
field yako hiyo?
Si mambo yangu hayo. Lakini lay it on the color, usiongee vibaya. Yes.
Ah, sijaongea vibaya. Bado nataka kuongea vibaya.
That was my first class and I think that it was a good experience. But sasa place nilipata, unajua wamama huku hivi wanachukia Amerix, lakini nilipata client wangu kwanza through Amerix.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa ameleta wanaume karibu.
Interesting.
Na ukataka kupata from the Rift Valley. Very weird.
Hmm?
But online. Na sasa umepata class ngapi online?
Online, I think I've got a few clients online. A few. I can't give a specific number, but it's a few.
So
It's less than 10.
okay. So where do you get most of your clients?
Currently, most of the clients I usually get from referrals. And some of the colleagues I used to work with, some of the new clients that I work with. Yeah, and some of the guys that I work with. So zingine saizi nafanya collabo. Yeah, napata like if we have a huge project, then we do a collabo.
Wewe mama zako kupea referrals.
Ni kama sijaipata definition ya mama.
Sio client wako huyo.
Sasa kwa group ya Amerix tutapataje mama?
Anyway, tuendelee. Tuendelee.
As in first class, uli apply ulifunzwa class ama ulifanya tu kitu yake?
Class, okay, mi sikuenda class ya graphic design. Class yangu ilikuwa YouTube. Na like I've said, I think in the previous episodes, tunaingianga YouTube kulearn the skill, not the business of design.
Yeah. Yes.
So unaambiwa nataka nifanye hii kitu, unamwambia yes, naweza.
Tafanya.
Alafu unakaa usiku unakesha.
Kwa hiyo YouTube.
Alafu nampatia ndio hiyo.
YouTube or any other site, but YouTube naitumia 'cause the time when mi nilikuwa naingia into design, there was no TikTok.
So say TikTok is much easier to learn from TikTok than YouTube.
I think so. I've not explored TikTok. Hata siko TikTok, but
Huh?
my wife ako TikTok, so yeye huangalia, mi huona through yeye. Like, it's easier to find things. Like, people are not going to Google.
Yeah.
I think Kenya Peter amesema in the previous episode, nowadays you don't go to Google to search, you go to TikTok, you search, it gives you reviews, kila kitu iko hapo.
Yeah. Yeah.
So my time there was nothing like that. Short videos, hata short video form haikuwa, because TikTok will bring you fever ya short videos and YouTube waka take over the same, wakakuwa nayo. So ilikuwa tu ni long form videos, unaingia hapo specifically if you are looking for this, you search for it, you learn, you try it out, na kesho project lands on your desk and then you are there you go.
My desk.
So skills nili apply, yes, but the business side of it, never.
Ndio ulikubali kulipa 500, no wonder ukaweka business side.
Hiyo 500 kwanza, acha nikuambie, naiweka flat rate ya me.
Yeah.
I was lucky, my first client was a British citizen.
Yeah.
Ilikuwa Fiverr. Niliweka $5 kama my basic price. Nikamfanyia logo. Funny thing na hiyo story nilisema, but ndairudia. Ilikuwa time ya Covid actually. Ilikuwa time ya Covid. So nilikuwa nimeacha job 2019, nikaingia field ya design kutafuta clients ni nini, hawako wanapatikana.
Yeah.
Then when COVID came in, Zuku alikuja na very good offer. Walikuwa wanapeana internet for 2 months, unalipa 1500, 20 Mbps. That's when COVID was coming in, people working from home, so kuna hii package ilikuwa so for 2 months.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Nikaenda nikaongea na boys fulani alikuwa ni agent, nikasikizana naye, and the only money I had left on my account was 1500. Nilikuwa kwa locked account.
Yeah.
Nilienda bank nikatoa hiyo do, nikakam, nikapewa msee akaniwekea net, and I created my Figma, sorry, Figma, Fiverr, my Fiverr account.
Account.
Nikaeka kila kitu, nikapost it, nikatulia. 2 months net ikaisha, didn't get any client checking or anything, but nilikuwa najituma, nilikuwa natumanga ma proposal.
Yeah. Yeah.
At that time Fiverr walikuwa na option ya kuna place inaitwa proposals.
Yeah.
Client anaingia hapo, ana propose. I think inakuanga kwa hapo sahi bado.
Hapo kiko.
Yeah, alafu mnaingia hapo mnatuma manini.
Unatuma ma proposal.
Unatuma inaitwaje? Like you answer to the proposal with your una counter.
And then there was maybe there are things you pay for it. There's, I don't know, there come coins.
Yeah, hapo unalipa. Fiverr was free. Fiverr was free.
Oh, Fiverr was free.
But ulikuwa unatuma 10 a day. That was the only limit. So nikatuma, nilikuwa natuma tuma, then net ikaisha. 2 months net ikaisha.
Not fresh.
Sijapata any client. Si net imeisha, sina do yoyote, siwezi lipa net. Sasa najua imetoka 15 to 25. Hiyo ilikuwa offer. Na nikakaa hivyo. I think nilipata somewhere, I don't know, down the road like 2-3 weeks after nimekaa offline, nikapata do, nikalipa. Kuingia nikapata client alini inbox, anataka kufanyiwa logo, amepeana details zote like 2 weeks ago. I think text 2 weeks ago. Nikajiambia, maybe hapa alisha give up ama alipata msee, but nikampoke tu nikamuuliza, "Hey, how's the going?" O client alikuja akanijibu na akanipea job. That was my first job.
Enyewe gig ilikuwa yako.
Akanipa $5, nikamfanyia job ingine, but sijui aliendanga wapi.
Yeah.
Hiyo job ilinibringia more jobs. Nikapata client fulani alikuwa ni a lady from US. Yeye pia nikamfanyia job, but alikuwa tu mlaina tu wa kusumbua tu.
Yeah.
Yeye akani recommend kwa msee fulani anaitwa Hollis. I'll never forget that guy. Up to date, we are close friends. Kutoka 2019 has been my long term client kutoka hapo.
Oh.
Up to now.
Yeah. So that was my journey into freelancing and how I got to where I am.
Oh, nice.
Yeah.
Musa, sema.
Ndio fine.
Yeah. Unashangaa, unajua nakuangalia unaona unashangaa $5. Hadi unaitishaje $5?
Mi actually nilifunguanga account ya Fiverr.
Yeah.
Anyway, I wasted my time.
I think hata mimi nataka kwenda kudownload CV yangu ya hapo. Hiyo CV ni kali sana. Sidhani kama naweza kuwa na CV kali kama hiyo.
Actually kitu nilisingia na Fiverr ni wewe unaenda unaweka, you become the lowest guy. Unapata muhindi amefungua agency mzima, ametafuta tuindi twingine hapo USG. Sasa anakuja anachukua job karibu karibu chwani. So je, already ashafungua kona tu akuna two minions to kufanya kazi.
It's an agency.
It's an agency.
Yes.
And then unajua, I think by then walianzishanga, waliintroduce hiyo stuff ya agency.
Yeah.
Wewe unaingia hapo unaweka $5, mwindi anaweka $5, lakini zile kazi wanafanya ni madelivery tu after delivery. Unajua, actually for online market, when it comes to Fiverr and Upwork, the guys wenye waliharibia market ni Indians. Because they're the lowest and they deliver as fast as possible. Acha sisi huku hivi tuna try ku apply zetu tulieka kazi vitu tulifanya shule. Mwindi huko hivi ako na matemplate yetu ni kujazanga tu na kubadilisha makala. So wakati huko unang'ang'ana kuunda vitu from scratch. So yeah, I think that's when mi ilifika mahali ndio nikaboeka no story online. Hata nilidelete account.
Ulijoin lini? Ulikuwa una try kujoin lini?
I think that was No, sio post COVID, before COVID.
Post COVID. Okay. Because hizi online platforms zimeharibika after COVID. When everyone was in lockdown, people are looking for other sources of income.
Hata Fiverr before COVID.
Wakajaa. And that's when vitu ziliharibika.
Like,
Na understand Fiverr was tricky even before that to get clients. But it has never been trickier
after COVID.
Juu hadi hiyo proposal nasema, because the only way you are getting known is by sending proposals, client wakiview, and then they give you a job. And the best thing about Fiverr, if you, I don't know kama ina work hivyo bado, if you get the first gig, you deliver, clients give you a 5 star. Hiyo tu ya kwanza.
And then,
That's why they advise you start with the lowest, attract a client, deliver quality, akurate.
and then and then
Akikupea tu 5 star hivi, walai utakuwa unatoroka juu messages zitakuwa zinaingia tu inbox yako, kila mtu anataka.
Ni mingi.
And I reached to a point like that, like nilifika mahali I was being overwhelmed by the kind of people who were after my services and they wanted, yeah. So, and I agree with you, like getting back to you, it was chaos, especially after COVID.
As talking about that, and it hits different. You see, I think after campus, ndio time Ajira Digital, that's when Uhuru was the president. So kulikuwa na Ajira Digital. Ajira Digital, they were, kuna hiyo story ya Upwork, wanafunza about working online, story ya data entry. Sasa nikaingianga one of the class ya working online. So we are like 15 students, 15 graduate students from different places. Now we want to work online. Yeah. So we have to review each other profiles za Upwork, Fiverr. That's when nasema nafaa download CV yangu kutoka huko, nafaa natumie nipatie kazi.
Tumia nini, ndakupea namba ya PA.
But mi hadi wa leo sikuipata. Sawa. Sawa, pia nitakutumia CV.
Hapa
Sijaipata kazi kutoka huko. Ama maybe ninaweza pata, maybe nilipata kazi nirudi huko.
Hapa kuna tumanga proposal. We. Unatuma karibu hadi unamaliza connect. Wapi upate client?
Zinaitwa connects, exactly.
Mwindi huko hivyo anatuma mbili zishachukuliwa.
Alafu nilikuwa na feel kuna hapo ka place yenye ni kama unafanya kazi like nusu, ukipresent unatuma proposal kind of, Vitu kama hizo, yes.
Milestones. Inategemea na client. Kuna client utapata atataka milestones, kuna mwenye utapata yeye atataka tu final deliveries.
Final product.
Yeah.
And I agree with both of you, it's tricky. Hata mimi Upwork, hey, it took me time. Nilipata tu client wa kwanza. Nilikuwa hata nime give up. But sijui nilitry tu hadi nikapata.
Lakini sasa imagine kitu funny, my first client ilifika mahali akanipatia, ilikuwa tulikuwa tunatengeneza that time, he wanted a whole system ya kumonitor pesa yake. Yeye alikuwa na lend wasee do na wana return. So he wanted a system. Yeye alikuwa anatumia hiyo time, I think we use using inaitwa Microsoft Access. Yes.
Nice hiyo kitu nini?
Yes, it's like a database for Microsoft.
Ah.
That's where you track things. So he wanted like a whole system because he wanted to expand the staffs. So yeah, anaweza monitor kila kitu venye iko. Lakini sasa ni kama alikuwa amefika on a different lane ama on a different lane, like hatukuelewana. Ilifika siku moja niliamka nikamrudishia pesa yake, kwa alikuwa ameweka deposit around 50 or 70K. Mimi tulikuwa tunafanya mimi na my friend called Sam. Kwa 50K tukapata naye kwa hotel, tukamwambia pesa yako ni kidogo na requirements unaitisha ni mingi, shika. Tukampatia huyo client, hivyo ndio aliendanga. But we worked with him for like an year. After a year ndio aliendanga Imaya, and from then we have never met. That was my first client.
Hey, first client unarudisha do. Uko na njaa wewe.
Hiyo matajiri. Huyu ni tajiri wewe. First client 50,000 alafu narudisha.
Uko na njaa.
Ai, it doesn't matter. I'll do whatever the client wants.
You know,
Unailamba vile inafaa. Unafaa kulamba vile inafaa.
ni vile
First client 50,000. So nimetoka campus, kole nimeparara.
No, unajua, kuna difference umetoka kole.
Ah.
Unajua ina depend, mimi nilitoka kole nikakaa like 2 years, so nikapata hiyo client. Nilikuwa
Definitely in Kenya ukitoka kole mtu, unless you're connected or you know someone, but most of the time unapatanga msee anatoka kole unakaa like almost 3 years.
Unakaa for how long?
Nilikuwa nasema nini?
Unatoka hapo unakaa kama katatu.
Oh, like an average unapatanga most of the majority msee anatoka kole unakaa like almost around 2 to 3 years ndio you start becoming a little bit stable.
Yes. Yeah.
That is how the Kenyan market usually works.
Alafu high school ulisema utarudia results na Vitz.
Alafu unarudi na miguu.
Lakini how foolish were we? Sorry, cut you short. Like, huyu ni mode. Eh? Amekuwa in this field for so many years.
Yes.
Hata baiskeli hajanunua.
Yeye mwenyewe hata hiyo Vitz sana. Wewe unaona venye utatoka hivi form 4 kama uko na Vitz. Kwani how smart are you?
Niko na vitu.
Ulisikia wapi?
Anyway, back to your point.
Ehe. Sasa unasema mimi nilifanya vibaya kurudisha 50K.
You are rich. That's all I can summarize.
Ah, huyu ni cool kid huyu.
Hey.
Hakuwa na njaa.
Mi acha nikwambie, the first 4 years nilitoka kole. Client angeo njingati 50K. Hata angeniambia nitembea hapa kutoka hapa Machakos ningeenda. Sasa siwezi rudisha wado. I'll do whatever the client wants for me to make sure.
My friend, I remember, mi chenye naweza kuambia, I remember I was away for almost 70 hours doing the project for that client. Get, as in, it was not because nilikuwa na pesa, it was out of the frustration that I had with the client. Nikaona hii hata tu wewe weenda tu, weenda tu, I just don't want, let me have a life. Yes.
Personally, for me, it's been recent since nitoke kwa 8 to 5.
Yeah. Yeah.
Ndio I've come to realize it will reach a point whereby, like, if I've seen it, enough is enough. I'll just tell the clients, I think the best way to do is let's just part ways.
Yes. Yes.
Because nowadays I've realized that I can't do everything.
With everyone.
Yeah. I need to do some things with specific people because these are the people who understand the process. And those people who can't understand the process, they just have to find someone else who they can understand their process, because mine is actually different. Juu, personally, saizi mahali mi niko, I think I usually say this, I've lost enough that I can't feel bad losing anything now.
Are you sure you've lost enough or you have learned enough? You have learned a lot that you feel like you can't lose.
I've lost enough. In my 20s, I've lost enough. Right now, I think there's nothing new you can tell me that utani is care of. Z.
There's something new. Go to China.
Huh?
You go to China, there's something new.
There's something new. Mariga anamea ndevu wako.
What's your
Mariga, acha nikwambie. Saizi mahali nimefika. If a client sijui ataniletea nini, I just say find someone else. I can't force myself to do something that by the end of the day I know it's not going to work. Because I've handled enough clients to know by the end of the day, huyu clients tutasumbuana when it comes to payment. Huyu atakuwa na revisions mingi. Huyu atanilipa na ataniambia, "When am I getting my first draft?" After 2 days, okay, that's it. After 2 days, nampelekea draft.
Stay tuned. We'll be right back.
We are proudly sponsored by Nafasi Connection, an amazing co-working space. Kama umechoka na kufanya kazi kwenye wafanya kazi, possibly it's at home, possibly watu kwa ofisi wamekubo, you tell them you want to work remotely, unakuja Nafasi. Wako na closed offices, wako na pia an open office, wako na amazing Wi-Fi speeds. I repeat, amazing Wi-Fi speeds that don't shut down. Wako na stima backup pia.
Kuna ule client saizi najua I'll charge you 100K. I need a deposit of 50%. In the next 2 hours, ashatumia 50K. So I can't, I've realized that right now I can't force something that it can't work because I've seen it all.
Umekuwa soko.
Yeah.
Sawa. Sawa Muheng.
Sasa uli give up hivyo design, your design career uli give up hivyo.
Design career yangu sikui give up hapo. Hapana. My design career bado naitumianga hadi kwa kazi juu place na work hakuna, hatuna designer, bado natumianga design skills.
Lakini sasa
Siwaambie wachocho wa designer.
Yeah?
Kuna watu huku nje wanataka hizo job.
Kuna watu wanataka hata wao wanajua.
sasa unatumia hii design skill na wewe ni colorblind.
Navaa miwani. Wanataka nitoe hivi? Enyewe sikuoni, wewe ni mweusi sana.
Yeah. Interesting.
But I think for ilikuwa hiyo time ya huyo client wa kwanza ilikuwa more of me learning how the market is. It was my first class. Most mimi nikitoka campus ilikuwa najua after campus ni kutafuta kampuni nifanye kazi.
Work, yeah.
You get, I didn't know like I can employ myself and I can employ others and I can do work without being employed. You're self-employed. So it was a good experience. But in between, I get more other different clients. By the time narudisha hiyo pesa, nilikuwa najua client ni toxic. As in, hii pesa yake ni kama anafanyia hasara. Ushaiona ni kama umeenda umenunua nyama ya 200 lakini unapewa pieces 5 alafu unaanza kujiuliza kwa nyama moja ni so. Yeah, kabisa nyama. Unaona hakuna haja basi nikule hiyo nyama. Yes.
Unaitupa.
So unarudisha to the sender, back to the sender.
So unafika home ndo una realize.
Hapana si ehe.
Ama unafungulia kwa butchery.
Si kwa bushari, kwa nani na nyama nyumbani?
Kwani unaangalia kifunga ama
Lakini si wanakonga na katakata hapo hivyo.
mi wangu nipea mgongo.
Ama?
Anakatikatia huko.
Ukinunua nyama kilo kifika kwa nyumba ni nusu.
Sasa unapenda kula mifupa si nyama.
Ndio ndio maana niko hivi.
But at times I usually think of those guys wenye wanatoka saizi shule, wenye wana graduate. Unajua I usually see people, oh, sijui ati wanarusha zile nini juu. I see people. Then I realize, I try to remember my first life since 2017 August, wakati nitoka chuo hadi late 2020. Then I'm like, why are these guys happy?
So wame achieve milestone.
It's a new transition of life. You're supposed to celebrate the life you're living.
Kama watoto wa PP2 wana graduate.
Yeah.
Yeah, I understand. From their perspective, you can understand they're happy, they have achieved some certain milestone. But for someone you've been outside, Umework kwa cyber, umework in a juice company, umework in a tea company, you've met psycho clients, you've met clients wenye unamfanyia kazi, then later on anaanza kukuja kukuambia uko na kiburi, then hakutaki kukulipa. You've been paid like pesa yenye unalipwa per day, it can't even for the entire month, it can't even pay your rent, it can't like
It can't sustain you in any way.
Yani I've seen all this kind of life. Then whenever I see someone coming out of campus, then this person is happy and anakuja online anasema, "Yeah, I've now done, let me go and it's now time to get work." Then I'm like, damn, if you don't have a godfather outside here.
So unaambia Val asitupe kofia ya graduation.
Angoje Valentine's.
Me, I'm not telling guys, I'm not discouraging anyone. By that time, be happy, but don't have high hopes. This is Kenya. Because the life that is waiting for you, if you don't have a good father outside here, if you don't have a connection, trust me, the life is going to show you middle finger. And don't give up. That is the only thing I'm going to tell anyone.
Yeah, that's very true.
That's why Mariga says nikuambia, I've seen it all. Ningekuwa mse wa kugive up, ninge give up BC before COVID.
Oh, ndio maana wewe ni mhenga.
Yeah, no, talking about it reminds me, the day I was graduating, kuna one of my cousins alikuja. The cousin yeye hakwenda shule, aliacha sijui around class 4. But I'm excel in life.
Ako na lori.
Ile lori ionekaningi petrol
Hiyo story najua.
Si mbili, si mbili kadhaa.
station.
Sasa hiyo venye unaambiwanga, oh, yeye aliambia, unajua sikusoma lakini umegraduate, welcome to the school of life. Hakuna mse anapigianga juu mawaidha kama huyu msee. Yes. Because as in after school, it's a whole different life now.
Yeah.
You're on your own, you need to figure it out.
It's actually a whole new world. It's not even all different. It's a whole new world completely.
Yeah.
Because you've transitioned to a life whereby there are those guys who usually hustle, but for them, they hustle to keep themselves for that day, not because they have to pay for something else. Some do pay for something else, but when you come out of the school days, unajua kwa shule hata kama una hustle, kuna kadhat ka setback kale ka luxury kidogo na kuanga nayo. But when you come outside here, it's a whole new world. Mzazi ashajua ushamaliza shule. Mimi unajua mimi nazaa shule, mzazi akasema wewe unajua hakuna pesa sijui ya kila mwezi o sijui ati nakulipia rent zi. So it's all about you yourself. So it's either about you choose to stay in Nairobi and focus, or you go back home. And unajua mi village nimetoka. If I choose to go back there, then it is a place where unajua tu vile ushago za Western zinakuanga, unapata like very few people are focused.
Yani kitu huwa ina amaze ni a new motorbike.
Yeah, exactly.
Umeona hiyo Honda, hiyo Boxer.
So like I would advise anyone who is coming out of school and they want to do anything. Let's say me on my part, I'll say anyone who wants to do design. It's not hard and it's not easy. It's all about how you're going to focus in life. And as much as how life is going to be, it's going to get hard. Just make sure you live to see tomorrow. Because one or the other, if I believe that those of us who believe in God, and this another thing I usually believe, nature has a way of rewarding someone who usually focus. As long as you don't give up, because it's not easy. It's not easy at all.
Ikiwa easy hata mimi naweza jidoubt.
So unasema watu wakolewa wapate tu masupu.
Ah, wait.
Wabaki tu huko like wakule tu pesa ya wazazi. Narudia semester, narudia.
But pia apart from wasee kukula masup, soup ni normal anyway, sawa.
Najua si ya madhe, supu ya shule.
Oh.
Me actually was to go back and do soups, lakini ni
Mifupa ndio ilisha.
Nishaingia market. I need to sustain myself. I need to pay rent. I need to do. So by the end of the day, I don't have time to go back to school and then start doing exam.
Na ushaingia field.
Nishaingia field. Nimefanya kwa kampuni, hakuna msee ashaniuliza to where your papers. So by the end of the day, then it reached a time whereby there's one time I wanted to, I came back nikiwa Mombasa, I came back, nilienda shule, nikakuja nikaulizia zile ni hizo niko nazo, nikahesabiwa like sijui mpaka sijui semester 2. Then I was like, what the fuck, what is this? Kwani mko mniweka results zangu? Mimi nilikuwa jingo na semester 3 na 4. Nikaambiwa acha ikae. I never go back. But hey, wait. Please, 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 don't be like me.
Don't follow the dropouts, tafadhali.
Me, I'm not a dropout. Mimi nilimaliza ni soap ndio sikurudi kufanya.
Mimi mnifollow. The only important paper in your life is your ID.
Yeah.
Tafadhali, kwa watu wa soko campus, naweza ambia kitu moja. Either uache shule usiache shule. Usikae tu place moja, like don't sit ukijua umeiva graphics, umeiva what. Usikae kwa room yako tu. Try to go out, as in exposure. Naona even if there are meetings on, I mean the events online, fuata hizo events. Kama ulipata client online, si ndio? Mimi nikapata kwa group ya Amerix, you see. Ningekuwa nimekaa base yangu kwa kona nikisema nangoja client anitafute, haingekuwa hivyo. Na hata hiyo nimefanya hadi huku nje, most of the class nimepata ni from events zenye nimeenda. I think hapo ndo nimepata most of the clients from the events. Unainteract na msee sana, anasema nilipata msee fulani kwa event akasema anafanya hii. Yes, ni hiyo. Kama juzi this event was here by Makwave at Nafasi by Makwave. Apparently there's a guy who had made a system, alikuwa anataka payment, alikuwa anataka integration ya payment, and that's how I got that client, and I just did the payment integration for the system peke yake, you see.
Hebu ambia about events zetu zenye zinakaa. Patane hapo.
Sawa wadau, kuna event moja inakaa, kuna moja, yeah. Sawa, Shadela yuko amewaambia Creative Konversations.
Content.
Last year lilia kuna Creative Konversations itakam. Sasa ya tuna Creative Konversations peke yake. Kwanza March we have an event. Apart from that, tuko na masterclass ya business in design. Hata the previous episode kama umesikiza, business in design, the main thing you're going to have that March, end of March, you are having an event here at Nafasi. We are going to talk about how design and AI zinaingiana ama venye AI ina affect design. Sijali and all around that.
Campus drive. Kwanza tunaongelea watu wa kampo.
Ay. Huyu amespoil, spoiler alert. Tunaanza kutembea makampo kuambia tuna muhenga, tuko na muhenga hapa. Muhenga anasema si lazima ukuwe na degree, lakini kazi ni pesa, pesa lazima ukuwe nayo. Sasa we want to go to campuses, tell them how to get to the market without the degree. Si lazima ukuwe na degree, lakini hiyo pesa lazima ukuwe nayo. So naye niko na CEO na ni drop out.
Wait.
Anyway, itumiki kwa registration ya kampuni.
Guys, as much as we don't need papers, but please, usiache katikati.
Yeah.
Please get those papers. By the end of the day, they might or they might not help you, but please, it's one or the other, just try to get those papers.
Pelekea mzazi afurahi.
Yes.
Ya watu wamalize shule.
Me, I tried, lakini life showed me middle finger, so I had no time to go back.
Yes. Alafu mtu endelee kutufuata kwa socials zetu. Monthly tutakuwa na events. All those, yes. Alafu pia kwa hapo chini kwa comment section, mtuambie kama umekuwa na first client wako imekuwaje. Yes, na hizo vitu zingine zimekuwaje.
Ya wa go down, si ndio?
You go down, up or down. Asi kuchora namba 7. Sawa.
Yeah.
Lakini unaambia watu, unajua hujaambia watu, at least Musa ameambia watu wasome. Wewe hujaambia watu wasome. Wewe niko unaambia watu wa drop out.
Maisha ni yako bana, fanya kenye unataka. Mimi sitakuadvise.
Kwanza sasa Kasongo anapenda 25K. Anyway, tuache hiyo maneno.
Mimi sitakuadvise.
And then another thing, mi nita advice kama hata advice, mi nita advice because me life has fucked me up. Hiyo sitawadanganya.
No,
Mi nita advice and I don't want you to be like me.
Don't be like CEO.
no. No, he doesn't have a wife. The life did that thing to him.
No. Me actually can ambia wase like right now there's back then there wasn't that much. There was, but not as much as today. Like today, there's so much when it comes to technology, when it comes to online, when it comes to information. But all these things can be narrowed down into not like us, you want to look for different places. Like right now, ukisearch on Google, me, I still use Google to search for things. Then Google, the advantages of which so many people are, kuna watu wengi walikuwa waleta shida. Google, it uses AI, it summarizes like most of the things. Then it gives you, like, if you want to look for anything, you can just type on Google and it summarizes and it, yeah. And also, there's ChatGPT, there's Grok, there's all this can look for online. So if you want any information, there's so much information that you can, and right now, those people are excelling right now. There are those people who have so much information. The other day, a friend of mine alikuwa ananiambia, like, how resourceful you are is going to determine how you're going to be in the market or how you're going to get money. Because so many people, only a few individuals have so much information. And this, the majority in the market, the clients and whatever, they don't have this information. Let's say like when it comes to design, kuna zile information clients wana. So how resourceful are you when it comes to design? That is how you're going to separate you from just a normal person who stays indoors and does nothing or just ana scroll to malele. Wait, hizo ni words za Nyashinski. Hizo ni words si zangu. Yeah.
Umerudia hiyo kitu. Unajua mtu asemangi, mtu hawezi sema kitu afanyangi.
Si sawa tu, kwani ni vibaya kuscroll malele IG?
You speak from experience.
Ni vibaya, ai, si ya maman.
Experience.
Experience yako ni tough, eh? Sawa.
But at least tunaangalia malele.
Kuna mwingine hapa kuna rainbow.
Acha tu. Mariga. Final words. Final words si wewe, nasema final words.
Dear conversationalists, kindly, yes, it's PG. Anyway, all of us tuko na ID, msijali na msikize Nyashinski. Na mlike na msubscribe. Na msidrop out tafadhali. Anyway, apart from kulike and subscribe, just follow the journey. Hakuna kitu easy. Sawa. Yeah, hivyo ndo naweza ambia watu.
Yeah. Life iko na a lot of things that have not been figured out yet out there. Kuna a lot of potential out there. So the reason why I'm resorting not to advise anyone is you do you. It's gonna lead you to something different. Ka juzi tumekuwa na iShowSpeed.
Yeah.
Like you see the things, kind of things he's doing. Hakuna like script kayo in life.
Yeah.
It's just doing a different thing.
Yeah.
So the reason why I'm not advising you is just do you. As long as it's legal, it's within the boundaries of law, keep exploring.
And within your dignity.
Yep.
Yes.
Mi nitawaambia, like, as much as all the advice I can give you, it all goes back to you. Discipline. Ni kama vile watu wanaonanga motivation. How many people see? Ukiangalia like bunch, hata high school tulikuwa na wale motivation speaker. Anakuja that evening, everyone is motivated.
Nakwambia mwisho alikujana nikakuwa motivated.
That's you.
Ati Omosh.
2 days later, 2 days, sisi mostly ilikuwanga ni on a Wednesday.
Yes.
Wednesday, kila mtu ako motivated, the whole school. 2 days later, we all back to default settings.
Sikia enter.
Yeah.
Sato.
So as much as you want to listen to motivation, as much as you want to listen to someone advising you, it all goes back to you how you're going to apply that in life. Because without discipline, trust me, there are so many people who have talent, but if you can't apply discipline, that talent will never help you. It doesn't matter how good you are. If you can't apply discipline, that talent. So how you choose to see life yourself, that is how you're going to determine how you come out here. Because life is not easy. I'm not going, unless kama wewe ni mtoto wa those politicians who steal money from the public, then your life is going to be easy. But to the rest of us, when you're not connection up there, life will fuck you up. Hakuna shortcut.
Forex, iko Forex. Anyway, to our conversationalists, please like, share, subscribe. Tuko na our merchandise.
Tuko na merchandise kwa wingi. Watch out for the events. Na Muhenga, unasikia venye Muhenga na spill manze, usikose kumiss hiyo content.
Yeah. And then guys, follow us on all our social media, TikTok, YouTube, and mlikataa kufungua Facebook. Nilisikia inaitwa Uso Kitabu. Mlikataa kufungua Instagram.
Mama kupok. Mama kupok kile.
Yeah.
Yes. It's a wrap, guys.
Bye.
Bye.